Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisemaje kuhusu kuishi na watumwa?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituamuru kwamba tuwaite watumwa wetu ndugu, sio mtumwa au mhudumu. Wakikwama katika kazi tuwasaidie, na tukiwapa kazi ngumu tufanye nao pamoja kazi hiyo. Tuwape chakula tukilacho, tuwavishe kama tukivaacho, na ikitokea safari wapande usafiri kama sisi. Tukiwapiga kwa sababu ya kosa fulani, basi tuwaache huru. Wakitaka kufunga mkataba kwa ajili ya uhuru wao, waache huru ili wakafanye vibarua sehemu fulani wakalipe ili wapate uhuru kikamilifu. Na baada ya vita vya Uhud, Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia kwamba watumwa wakiwafundisha Waislamu 10 kusoma na kuandika, basi waachwe huru.
Kwa nini baadhi ya watumwa hawakutaka kuishi huru hali walipewa uhuru?
Waislamu waliambiwa masharti yaliyorahisisha maisha ya watumwa, kwa sababu Waislamu waliwalea watumwa kama ndugu zao wa karibu. Baadhi ya watumwa waliona wakianzisha maisha yao hawataweza majukumu, ni bora wakae kama watumwa na wafaidike.